Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Insha Allah, mada ya leo itakuwa ni salatul Eid fil buyut zaman maradhul waba, yani kuswali swala ya Idi nyumbani wakati kuna maradhi ya maambukizi kama vile mfano wa maradhi yaliyoko sasa ya korona. Je, inafaa watu waswali nyumbani badala ya kuswali msikitini, musalla ama msikitini inapokuwa kumetokea dharura ya magonjwa fulani kama magonjwa haya ambayo kwamba tuko nayo ya korona? Kuswali Idi nyumbani kwa yule mtu ambaye kwamba amekosa kuswali katika musalla ni jambo lenye kupendekezwa kwa kauli ya jamhur ya wanavyuoni, yani jamhuri ya wanavyuoni au kongamano la wanavyuoni wamesema ya kwamba ni mustahaba, yani jambo kwamba linapendekeza kwa yule mtu ambaye kwamba hakupata kuswali Idi katika musalla au pengine katika msikiti, kwa wale ambao kwamba wameswali msikitini kwa sababu ya dharura. Kwa hivyo, je, mtu huyu ni basi amekosa kuswali katika musalla Idi ndio ni basi hataswali tena? Kwa hivyo wanavyuoni wakasema ni mustahaba, mtu huyu anaweza kuswali swala ile ya Idi nyumbani, na ni katika jambo bora kwa yule mtu ambaye kwamba hakumakinika, yani hakupata nafasi ya kuswali Idi kwa jamaa, yani katika musalla. Kwa hivyo ni aswali nyumbani, na wakatilia nguvu ya kwamba ikiwa mtu hakupata kuswali Idi kwa jamaa, yani katika musalla, na haikuswaliwa kabisa, kuna dharura ya kwamba mtu alikosa kuswali Idi, lakini Idi imeswaliwa, yeye akakosa kuswali Idi kwa jamaa. Na kuna wakati ambao kwamba ile Idi haikuswaliwa kabisa kwa sababu ya maradhi ya maambukizi, kama vile wakati wetu tulionao wakati huu wa korona. Kwa hivyo wanavyuoni wakasema kwamba ni bora au ni vizuri mtu yule kuswali Idi nyumbani, yeye na familia yake. Na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuswali nyumbani, aiswali Idi nyumbani kwake yeye na familia yake, ni ataswali Idi kama ilivyo raka mbili za kawaida, lakini hatakuwa ni mwenye kuhutubu. Ile khutba ya Idi itakuwa hakuna kwake, kwa sababu wanavyuoni sema masala ya khutba ya Idi ile ni jambo ambalo kwamba la imamu rasmi aliyechaguliwa kwa jambo hilo la kuswalisha Idi au naibu wake. Lakini wewe umeamua kwamba hukupata kuswali Idi nyumbani, msikitini au yani katika musalla wanaposwalia Idi kwa jamaa, utakuwa wewe ndio imamu wa watu wako nyumbani, wewe, mke wako, watu wako mtaswali. Lakini ikifika masala ya kumalizika swala ile hakutakuwa na khutba. Na ni kwa hoja gani wanavyuoni wametegemea kwamba mtu ambaye hakupata kuswali Idi kwa jamaa aswali nyumbani kwake? Hoja iliyotegemewa na jumhuri ya wanavyuoni, yani lile kongamano au ule mkusanyiko wa wanavyuoni, ni kwamba anna Anas bin Malik radhiallahu anhu, ni kwamba sahaba wa Mtume Anas bin Malik radhiallahu anhu, kana idha fatathu salatu al-Eid ma'a al-imam, alikuwa wakati akikosa kuswali swala ya Idi pamoja na imamu, yani kwenye musalla, basi jamaa ahlahu, anawakusanya watu wake wa nyumbani, fasalla bihim, akaswali na wao Idi, mithla salati al-imami fil Eid, kama imamu anavyoswali Idi na watu katika musalla. Huyu ni sahaba mtukufu Anas bin Malik, ambaye twamuelewa sana Anas bin Malik, aliyejua mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik, wakati Mtume alipogura Maka kwenda Madina, mamake Anas alikuja na mtoto huyo Anas akiwa na umri wa miaka 10, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hadha ghulamun yakhdumuka, nimekuletea mtoto huyu akutumikie. Amekwamba ni Anas bin Malik. Anas asema wakati ule ambapo kwamba mamangu alinileta kwa Mtume, Mtume aliniambia mimi dua ya mambo matatu. Akasema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna, ewe Mola mkithirishie mali yake na watoto wake na muingize peponi. Anas asema nimeyaona mawili, lile la mali nimeliona na la watoto vile vile nimeliona, na taraji la tatu ambapo kwamba ni pepo.
Kwa hivyo anajua zaidi Anas mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye alikuwa ni mwenye kumtumikia Mtume katika mambo yake ya kiibada. Kwa hivyo Anas ndiye wanasema ya kwamba wanavyoni, Anas bin Malik alikuwa wakati amekosa kuswali Idi na jamaa au pamoja na imam katika musalla, hukusanya watu wake wa nyumbani, akawa ni imamu akawasalisha swala ile ile ambayo kwamba inaswaliwa kule kwenye musalla. Imamu Bukhari akaitilia taalik hadithi hii kwa kuamua kwamba ni hivyo, na akaungwa mkono na Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba naye akaunga mkono kwamba ni hivyo, endapo mtu atakosa kuswali Idi pamoja na jamaa au isiswaliwe kabisa kulingana na maradhi haya yaliyoko, kwa hiyo mtu huyu anaweza kuswali Idi nyumbani kwake pamoja na jamaa zake. Na imethubutu kutoka kwa masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na salaf salih annahum kanu idha fatatuhum salatul Eid ma al-imam salluha furada au ma'a ailatihim. Ni kwamba imethubutu kwa masahaba bwana Mtume sallam pamoja na wale salafu salih kwamba wao walikuwa wakikosa kuswali swala ya Idi kwa jamaa au katika musalla, wanaiswali nyumbani, ima mmoja mmoja au wanakusanya jamaa zao nyumbani wakaswali pamoja. Kwa hivyo katika hali hii inakuwa ni nafila. Sisi tunajua swala ya Idi ni sunnatu muakkada, ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo yenye nguvu sana mpaka kukaribia kwa wajibu. Lakini sasa ikiwa imekufika katika hali kama hiyo ya kuswalia nyumbani, wanavyosema fi hadhi alhal, katika hali hii nafila itakuwa ni nafila, fayushrau adauha fil buyuti kasairi nawafil, itakuwa ni sunna inaweza kutekelezwa majumbani kama sunna nyingine ambayo kwamba zinaswaliwa majumbani. Kwa hivyo watu wasiache kuswali swala ya Idi majumbani kwa sababu wamekosa kuswali kwenye musalla, au siku za mivua wamekosa kuswali katika misikiti, wakasema imepita ni basi. Ni kujitahidi. Iwapo hali itakuwa mzuri, mambo yatakuwa yamefunguka, tatizo limeondoka la watu kwenda kuswali katika musalla, ni aula au ni mimbabi aula, ni katika ubora zaidi kwenda kuswali katika musalla. Lakini iwapo hali imekuwa haikuruhusu, imekuwa watu hawataswali Idi katika musalla, hazitaswaliwa kabisa, tusikose zile fadhila na thawabu za kuswali majumbani kwetu. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo kwamba ilikuwa ya kuswali Idi nyumbani. Lakini kwa wanavyuoni wa Hanafi, wale Hanafia wao kwa upande wao na baadhi ya wanavyuoni fulani wanasema kwamba mtu akikosa kuswali Idi kwa mfano katika musalla, au kuna mvua amekosa kuswali kwa mfano katika msikiti, asema ile haiswaliwi tena, kwamba hiyo ni swala inaswaliwa kwa jamaa katika musalla, wakati umekosa itakuwa ni basi, yani huwezi kuiswali tena wakati mwingine. Lakini sasa wanavyuoni akasema ikiwa kauli yenye nguvu na imethubutu mpaka kwa masahaba wa Mtume Anas na wengine, kwa hivyo ni aula na ni bora sisi tufuate ile kauli ambayo kwamba ya masahaba pale vilipothubutu kutoka kwa masahaba na salafu saleh, sisi ni bora tufuate pale. Kwa hivyo ni kuhimizana na kutoa nasaha na wasia kwa yule mtu ambaye kwamba itakuwa amekosa kuswali swala Idi katika musalla kwa sababu ya hali ya dharura, kama hii dharura ambayo kwamba imekumba ulimwengu mzima, basi ni katika jambo bora na muhimu kabisa asikose kheri hizi za kuswali nyumbani kwake pamoja na jamaa zake swala hii ya Idi. Kwa hiyo utakuta kwamba ulimwengu ulivyoenda kwa hali kama hii, huenda pengine si hapa kwetu tu, na huenda ikawa pengine ni ulimwengu mzima, watu watashindikana kuswali swala ya Idi katika musalla. Na sababu ni moja, sababu iliyoko ni kwamba ni magonjwa haya ambayo kwamba ya maambukizi, na kitu ambacho kwamba mara nyingi ambacho kwamba kimefanya hali kwa hivyo ni kule kutangamana, ni kule kuwa kitu kimoja, kuwa mahali pamoja. Na dini ya Kiislamu inakubali dharura. Dini ya Kiislamu wakati wote inakubali dharura. Inda dharurati tubahu almahdhurat, wakati inapotokea dharura huwa jambo likawa halifai, lakini likafaa kwa sababu ya dharura. Hii ni dharura kwamba watu wanapokutana, ugonjwa huu hali zake ndio wakuambukizana. Kwa hiyo ikabidi sasa watu wakatazwe kukaa katika mikusanyiko na kuwa mahali pamoja, ikiwa dini imekubali dharura katika mambo ya hali ya ugonjwa, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi kuambia masahaba wake, firra minal majdhumi kafirarika minal asad, yani kuambia kwamba mkimbie mwenye Ukoma, mwenye ugonjwa wa ukoma, kama vile unavyomkimbia simba. Kwa hiyo kuna dharura ya kwamba ikifikia kwamba hali imefikia hapo, yani watu kutokuwa mahali pamoja. Isitoshe vile vile kuna hali nyingi ambazo kwamba za magonjwa ambayo kwamba ya kuambukiza za hatari katika hali ya kuwa pamoja, pumzi na mengine, kushikana mengine. Sasa leo ikiwa imefikia hali kama hiyo, wanavyuoni wa ulimwengu wamekubali kwamba dharura iko ya jambo hili, watu walitie maanani na kulifikiria. Kama unavyoona katika ulimwengu mzima misikiti imefungwa ulimwengu mzima, ilifikia hadi mpaka misikiti mitakatifu vile vile kufungwa. Sasa kuta kwamba hali kama hii leo inapobidi kwa hivyo, basi huenda pengine watu wakakosa kuswali Idi mwaka huu katika musalla, wakakosa kuswali Idi katika misikiti wakati wa dharura za mvua kwa sababu ya magonjwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi natoa nasaha ya kwamba ubora zaidi ni tuswali swala Idi wakati tumekosa kuswali na jamaa majumbani mwetu, sisi na ahali zetu, wake zetu na watoto wetu, ili tupate zile kheri na fadhila na thawabu za kuswali swala hiyo majumbani, na itakuwa tumepata vile vile sunna za kuswali majumbani mwetu na sunna ya Idi vile vile. Mwenyezi Mungu atakuwa amekuandikia thawabu zako ni kama vile vile ulioswali Idi katika musalla, yani wakati wa dharura kama hiyo inapotokea. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swala zima la kuswali Idi majumbani wakati wa dharura ya magonjwa ya maambukizi, kama vile kwamba tunaona magonjwa haya ya korona. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.